Nimeongozana nao nikishiriki katika kikao hiki muhimu. Sisi kama wana Dar es Salaam tunatumia nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri alizozifanya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini kipekee kabisa leo tunatumia nafasi hii kuwaalika wana Dar es Salaam wote, wanawake, kuhakikisha kwamba tarehe 19 mwezi wa 3 Dr. Samia Suluhu Hassan atatimiza miaka yake miwili ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapenda tuwaalike wote washiriki mkutano mkubwa utakaofanyika viwanja hivi vya Uhuru kuanzia mapema saa 2 asubuhi. Nimetumia nafasi hii kwa kuzingatia kwamba wana Dar es Salaam ndio wenyeji wa Watanzania wote watakaokuja kushiriki sherehe hii. Tunategemea kuwepo kwa Baraza Kuu la UWT Taifa ambalo linaongozwa na mama yetu Mary Chatanda na makamu wake Zainab Shomari. Baraza hilo linafanyika tarehe 18. Sisi baraza la mkoa wa Dar es Salaam kama wanawake ndio wenyeji wao, tunawakaribisha, tumeshajiandaa kuwapokea, hatua zote tumejiandaa kuhakikisha kwamba mkutano wa Baraza Kuu la Taifa unafanyika kwa kikamilifu na kwa mafanikio. Tunategemea sana siku hiyo ya tarehe 18 wajumbe wa baraza tutapata nafasi ya kuwaonyesha miradi mikubwa iliyofanyika kwa Dar es Salaam ikisimamiwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunategemea tuwaonyeshe daraja la Tanzanite ambalo ni kubwa na limejengwa kwa muda mfupi. Tutawaonyesha madaraja mbalimbali yaliyojengwa kwenye barabara kuu inayokwenda Mbagala, na pia tunategemea tuwaonyeshe shughuli mbalimbali zinazofanyika katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Natoa wito kwa wajumbe wa Baraza Kuu la Wanawake wajiandae kusafiri na kufika Dar es Salaam, washuhudie makubwa aliyoyafanya Mama Samia Suluhu Hassan. Natoa wito kwa Watanzania wengine wote, tarehe 19 mwezi wa 3 siku ya Jumapili, tuna jambo letu uwanja wa Uhuru. Wanawake wote kadri watakavyojaliwa washiriki mkutano huu mkubwa, na jioni kutakuwa na mpira mzuri wa Yanga Africa.
Kwa majina naitwa Mwajabu Rajabu Mbwambo, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake UWT mkoa wa Dar es Salaam, Chama cha Mapinduzi. Na nilioambatana nao ni katibu wa mkoa Chama cha Mapinduzi, katibu wa UWT Chama cha Mapinduzi, mjumbe wa Baraza Kuu Taifa, pamoja na wajumbe wa kamati ya utekelezaji mkoa, madiwani wa viti maalumu, wenye viti pamoja na makatibu wote wa wilaya ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Lengo la kuwaita wanahabari ni kuwahabarisha umma wa Tanzania kwa ujumla kwamba Umoja wa Wanawake Tanzania mkoa wa Dar es Salaam tumeadhimia kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan ndani ya kipindi cha miaka miwili cha uongozi wake wa urais. Ameweza kutekeleza mambo mengi katika nchi yetu ya Tanzania na ni mfano wa kuigwa ndani ya Afrika na nje kwa ujumla. Kwa nini tumeamua kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan? Yapo mambo mengi ambayo aliyofanya. Kwa mfano, tukija katika sekta ya elimu, kwa sasa hivi amekuja na mpango mkakati wa kuhakikisha mabinti waliokosa fursa mashuleni wanapata nafasi ya kurejea shuleni na kuweza kulipiwa gharama zote na shule na serikali ya awamu ya sita. Hivyo ni waasi akina mama, una binti yako, una ndugu yako yuko nyumbani amekatiza masomo, wakati ni huu Mama Samia Suluhu Hassan amempa nafasi ya kurudi tena masomoni. Lakini si tu hivyo, Mama Samia ameleta mafunzo kwa upande wa vijana waliomaliza elimu ya vyuo vikuu kuhakikisha kwamba wanajiendeleza ili kuweza kupata ufanisi na juhudi mbalimbali. Takribani vyuo zaidi ya 30 ndani ya mikoa 28 Tanzania nzima. Tunachukua nafasi hii kuwakaribisha wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam, wa Tanzania kwa ujumla, watumie fursa hii kwa vijana ili waweze kupata elimu, waweze kujiajiri na kuajiriwa. Lakini sio tu hivyo, ukija katika upande wa elimu ya juu, tumeona juzi alikuwa na uongozi wa vyuo vikuu ndani ya Tanzania kwa ujumla, mkutano ulifanyikia Dodoma, na katika kuhakikisha kwamba anaweza kuboresha maslahi ya wanafunzi, ameweza kupandisha ile tunaita boom la wanafunzi kutoka 8,000 mpaka shilingi 10,000. Lakini si tu hivyo, katika upande huu wa elimu, kuona kwamba Mama Samia anaweka fursa na kuwasaidia watoto wa kike, anajenga shule ya bweni kata ya Kwembe ambao takribani Bilioni 3 na pointi zimeweza kutumika kujenga shule ya ghorofa itakayoweza kuwasaidia watoto wa kike kupata elimu wakiwa katika mazingira salama. Hasa tumeita mkutano huu wa waandishi wa habari tuwahabarishe kwamba wanawake wote Tanzania nzima, makundi yote, wawe ni wajasiriamali, wamachinga, watumishi wa serikali, dini za aina mbalimbali, wasanii, wahakikishe kwamba tarehe 19 wanajitokeza kwa wingi ndani ya uwanja wa Uhuru ili kuweza kumpongeza Mama Samia. Maana Mama Samia aliyoyafanya hana budi kupongezwa ndani ya huu muda mfupi aliyofanya. Lakini si tu hivyo, tukija katika upande wa kilimo, tumeona kwamba amekuja na mfumo wa Wizara ya Elimu wanaita block farming, kuwajengea uwezo vijana ili waweze kuajiriwa katika sekta ya kilimo na kujiajiri wao wenyewe. Na la mwisho kabisa ambalo sio la kuongezea kwenye hivyo, tumeona katika kuwawezesha wafanyabiashara, Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kupitia maelekezo ya Rais, wafanyabiashara wachanga wanaoanza biashara hivi leo takribani ndani ya miezi 6 mpaka mwaka mmoja hawatalipa kodi ya TRA. Hii ni fursa wanawake, vijana na watu ambao wanaoanza biashara kwa sasa. Muda ni huu, ndani unapoanza biashara yako ikiwa changa, ndani kati ya kipindi cha miaka 6 mpaka mwaka mmoja hakuna mapato ya TRA. Hatuna budi kumpongeza Mama Samia kwa mambo haya mazuri anayoyafanya. Asanteni sana.
Lakini kuwatangazia mazuri yote yaliyofanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefanya mambo mengi. Hata wanamuziki nao wamepata mikopo. Lazima tuyaseme haya, kwa sababu zamani hiyo lilikuwa halipo, lakini sasa hivi na wao pia wamepata mikopo. Ni mengi yamefanywa na wenzangu wameyasema hapa, lakini hata miundombinu zimeboreshwa kama anavyosema katibu wangu, tutatembelea hiyo miradi. Lakini sambamba na hayo, mimi niwaalike wananchi ambao ni wanawake, lakini maendeleo hayachagui chama. Huyu ni kiongozi wa wote. Waandaaji ni Umoja wa Wanawake, lakini niombe sasa wanawake awe na chama chochote, niwaalike mkoa wa Dar es Salaam pamoja na viunga vyake vyote tuhudhurie tarehe 19 mwezi wa 3 2023 katika uwanja wa Uhuru. Karibuni sana, tujumuike sote.